Amenra kule Epet Suti. Na huyu jamaa alipochukua madaraka, maana Alexander alikufa mwaka 321 BC.
BC.
Alexander akafa before Christ, kabla ya Yesu au Kristo kuwepo.
BC, before Christ.
Kwa hiyo Alexander alipokufa kutokana na unywaji wa pombe na uzinifu, umeelewa, mwili wake ukachoka na njia ngumu alizopita kutoka kumuondoa Darius wa Persian, kuiangusha himaya ya Uajemi, kwenda kuangusha himaya ya Mesopotamia, zote aliziangusha, akachukua madaraka, lakini mwishowe akafa wakiwa na umri mdogo. Ila Waafrika sisi tuliuiuza Kemeti kuwapa Wagiriki. Ma high priest wa Kemeti walipewa pesa na Wagiriki wachukue dini siri za Wakemeti wawape wanani? Wawape Wagiriki. Wagiriki wakaja kuanzisha dini yao inayoendana na mila za nani? Za Wakemeti. Kwa sababu haya yote unayoona leo chini ya jua, sisi Waafrika tunayo miaka dahari kabla ya dunia hii watu wa magharibi kuwa na akili. Kwa sababu ninachokwambia Mwafrika ni ndiyo mvumbuzi wa civilization ya ulimwengu. Wakati wa Faransa wanaivamia Timbuktu, umeelewa eh? Timbuktu yani inaitwa Center of Education of the World, yani ndio katikati ya ulimwengu wa elimu ya dunia.
Ndio.
Hiyo Timbuktu ilikuwa na library 70,000.
Timbuktu.
Wazungu wako kwenye makevu Europe.
Jamani, hiyo ni real history. Ni nini?
Yeah, history.
Real history.
Timbuktu ndio iliyo. Kuna wale kule Mali kuna wanaitwa manani wale. Hapa Mali kuna watu waliogundua astronomy, usomaji wa nyota. Ni watu weusi kabla wazungu hawajajua chochote chini ya jua. Kalenda ya kwanza duniani imepatikana Afrika, katika inaitwa hekalu la Dendera, inaitwa Dendera calendar.
Dendera calendar.
Dendera calendar ndio kalenda wanayoitumia leo hii ulimwengu mzima, ila sasa wamebadilisha majina na nyakati. Umesikia eh? Majina na nyakati. Ndio maana hii ya leo tunayoitumia ni Gregorian calendar ya Papa Gregory, mtawala wa Roman Empire, the Holy Roman Empire. Gregory ndio hii kalenda yake tunaitumia leo, lakini kalenda halisi imeanzia Afrika. Unaelewa brother? Nenda Afrika Kusini, kuna eneo liko special kwa sababu ya utalii sasa hivi linaitwa Adam Calendar, kwa sababu wanasema the first calendar before the Dendera calendar, lakini zote zinatokea wapi? Afrika.
Africa.
Afrika. Afrika ndio baba wa ulimwengu, watu wake ndio original people. Umeelewa? Ndio watu asili wa ulimwengu. Ndio maana Mwafrika anaishi popote, anakula chochote, anaishi na wowote, kwa sababu wote ni watoto zetu. Umeelewa? Elimu wamepata kwetu, maisha wameyajua kwetu, kutembea, kula na kunywa.
Yaani kwa kifupi unataka kusema the Africans wana dance accordingly. Na ndio wana beat na wanaenda na beat.
Yes, wadansa coding wanaenda na biti kama hawezi kwenda na biti, yani hana melanin.
Wakati mzungu hawezi kwenda kwa sababu gani? Ana melanin.
Melanin hana. Sisi tuna melanin nyingi.
Ndio maana hata anapocheza
Mzungu anapocheza analukaluka kama nyani anakimbizwa, umesikia bwana, au kama ngedere walioko juu ya mti. Lakini sisi, mimi inapopigwa biti, Mwafrika hawezi kukosea kudensa nayo, inaingia kwenye damu yenye inaenda kwenye veni, inatiririka yani hakuna Mwafrika asijua kucheza na asijua kuimba, kwa sababu sisi naturally, sisi ndio greatest people ever.
Kwa vile inaingia kwenye nini? Yeah, naturally, right? Yeah, naturally.
Umesikia, kuanzia science,